Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya DCEA imeonya juu ya ongezeko kubwa la utumiaji wa dawa tiba zenye asili ya kulevya kama mbadala wa cocaine, heroin na bangi. Imeonya pia kuhusu ongezeko la utumiaji wa dawa mpya za kulevya zinazotengenezwa kwa kutumia kemikali bashirifu. Kamishna wa ukaguzi na sayansi jinai wa DCEA Betha Mamuya anasema dawa hizo zinazouzwa kwenye maduka ya dawa na nyingine kutengenezwa kwenye maabara za vichochoroni zina athari kubwa kwa afya ya binadamu, ikiwemo kuharibu figo na ini. DCEA inasema mwelekeo huu mpya umetokana na kuzibwa kwa kiasi kikubwa kwa mianya ya kuingiza nchini dawa za kulevya zenye asili ya mimea kama heroin na cocaine.
Sasa hivi dawa za kulevya zimegawanyika kama kwenye makundi matatu. Kuna kundi ambalo ni zile dawa za kulevya za traditional kama heroin, cocaine, mandrax na hivi. Lakini kuna dawa za tiba zenye asili ya kulevya, pethidine, fentanyl na nyingine ambazo zinatumika kama dawa za kulevya. Alafu pia kuna ambazo za kutengeneza synthesized ambazo cannabinoids na nini ambazo zinapatikana mtaani sasa hivi. Kwa hiyo tuna kundi tatu za dawa za kulevya ambazo zinahitaji kweli utaalamu kuzitambua, hasa hizi za kutengeneza ambazo hakuna standards. Hizi za hospitali na hizi za traditional zilizokuwa zinatumika siku zote zinazo standard, kwa hiyo utambuzi wake na nini inakuwa ni rahisi. Hata hizo method au standard operating procedure jinsi ya kuzitambua ni rahisi. Hizi nyingine kwa kweli zimekuwa ni ngumu kidogo, hazina standard na bado haziko kwenye utaratibu wa convention yoyote ya kimataifa au sheria ya nchi ambayo inazizuia, ila zina effect kubwa na zinaharibu afya za watu, zina effect kubwa kwenye afya za watu. Na zina mimic, zimetengenezwa kwa jinsi ya kama kuigiza zile dawa za kulevya za asili. Kwa hivyo na athari zake ni kubwa kiafya, hasa kwenye figo na nini, na nyingine hazijafanyiwa tafiti za kutosha. Kwa hiyo unaona tu watu wanatumia wanaathirika au wanakufa, mtu anakunywa anachanganya na pombe labda hajui, kunakuwa na athari. Kwa hiyo mamlaka kwa kushirikiana na ni nyingine hapa ndani ya nchi kama TFDA ambao wanasimamia hizo dawa za kulevya na mkemia mkuu ambaye anasimamia kemikali bashirifu, tunashirikiana nao, lakini pia na kimataifa tunashirikiana na UNODC, INCB kwa ajili ya kufuatilia hizi na wadau wetu wengine kwenye mambo ya madawa ya kulevya, uchunguzi wa madawa ya kulevya ili kuzifanyia kazi. Na kuna bado tunaona changamoto ni kubwa, lakini bado tunaendelea kufanyia kazi kuhakikisha tunapunguza madhara ya dawa ya kulevya ndani ya nchi yetu.